Hello, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Leo nataka tusome kitabu cha Mathayo sura ya 6 iki ya mstari wa 10. Biblia inasema hivi: mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Topiki yangu ya leo nataka nizungumzie habari ya mapenzi ya Mungu. Je, njia tunazozifanya, mambo tunayoendea, namna tunavyoishi, je, tunaishi katika yale mapenzi ya Mungu? Kama Biblia inavyotuambia kwenye kitabu cha Mathayo kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Wanadamu kwa sababu tunaishi kwenye dunia, sometimes tunakuwa tunakutana na vitu vingi sana. Muda mwingine tunaweza tukajikuta tunafanya mapenzi yetu wenyewe. Alafu yale mapenzi yetu ambayo tunakuwa tunayafanya, tunataka Mungu athibitishe yale mambo ambayo sisi tunakuwa tumejipangia kwa akili zetu, kwa namna zetu. Lakini Mungu anachokitaka kutoka kwetu, sisi tuishi kulingana na yeye anachokitaka. Kwa sababu tukumbuke, kwenye hii dunia sisi sio wa kwanza kuishi. Kuna watu walishaishi wengi, walizaliwa wakafa, walizaliwa wakafa. Na sisi pia tumezaliwa, kuna siku tutakuja nini, tutakuja kufa. Lakini katika yote, je, unavyoishi, unaishi katika yale mapenzi ya Mungu? Mungu amekuelekeza jambo gani wewe kuja kulifanya? Au unafanya ya kwako alafu una align na nani, na yale mapenzi ya Mungu? Tumsikilize Mungu analotuambia. Tusikilize Mungu maelekezo anayotupa. Tuyafuate yale maelekezo. Utii ni bora kuliko sadaka. Tunavyozidi kutii maelekezo Mungu anayotupa, yanatupa fursa ya kuweza kuendelea mbele zaidi. Lakini tusipotii maelekezo Mungu anayotupa, inamaanisha tunajiweka sisi wenyewe kuwa chini. Mungu anatupenda sana, anataka tuishi kulingana na mapenzi yake. Mungu ni yule yule, habadiliki jana, leo, hata milele ni yule yule. Yeye ni mwanzo pia ni mwisho. Anaujua mwisho wetu kabla ya mwanzo. Kwa we have to submit, we have to surrender on his will. Lazima tuweze kuenenda sawasawa na mapenzi yake. Umeishi katika huu muda, kuwa mpole, kuwa humble, nyenyekea mbele zake. Njia ipo ya kuyapata hayo yote kupitia kwa Yesu Kristo, kwa sababu ndo njia, kweli na uzima. Yeye atakupa uweze kujua upekee wako. Yeye atakwambia wewe ni nani. Identity yako, utambulisho wako utaupata kupitia kwake, kwa sababu anasema kwamba tunapompokea Yesu Kristo tunakuwa viumbe wapya. Ya kale yamepita, sasa yanakuwa mapya. Tunakuwa wapya katika yeye. Tunakuwa na new nature, tunakuwa na asili mpya. Tunaye Roho Mtakatifu msaidizi ndani, ambaye yeye atatuelekeza, atatufundisha, atatufariji, atatuambia kila kitu kitupasacho kukifanya kwenye hiki kipindi ambacho tunakuwa tunaishi duniani. Tusikurupuke tu kutaka kufuata trend. Tusikurupuke tu kutaka mbona hiki kina hivi, mbona wanafanya hivi. Wewe Mungu amekwambiaje kukuhusu? Mungu kwa nini amekuweka hai mpaka sasa? Sababu yeye anayo, anajua plani zetu za maisha yetu. Kwa hiyo inabidi tujue yeye anatuambiaje. Neno lake lipo. Tulitafakari mchana na usiku. Maarifa tuyapate ya neno lake. Kila kitu kwetu kitakwenda sawa. Mind yetu, namna tunavyofikiri, namna tunavyoona, iweze kutupelekea maneno tunayotoa yawe ni sawa. Action, matendo tunayafanya yawe sawa. Mazoea yetu yanaenda kwa mfumo gani ambayo yatajenga tabia ya kumpenda Mungu. Mwisho wa siku tutaishi maisha yale yampendezayo Mungu, na watu watafurahia uwepo wetu kwenye maisha yetu, na watu watamtukuza Mungu kupitia kwenye yale maisha ambayo tunakuwa tunaishi.